Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Mustafa Ali Hassan ni mkazi wa Mtegani, aishughulisha na kuuza chipsi. Napenda kuangalia Tifu TV. Nawatakia Waislamu wote Idi Mubaraka.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Nawatakia Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Takia Waislamu wote Eid Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Takia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Naitakia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Tunatakia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu wa Tifu TV. Naamini kwamba leo ni siku nyingine kabisa, siku ambayo maridhawa kabisa kwamba Waislamu wote duniani wameweza kusherehekea siku hii ya Eid al-Fitri baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naamini kwamba tumesharehekea, tuna furaha na tupo katika hali nzuri ambapo sasa hivi lakini nikwambie tu kipindi hewani ni Salamu za Eid ambacho kitaendeshwa nami Ismail Abbas Mkubwa nikiwa na mwenzangu
Halima Kasim Ali. Na kusihi mtazamaji uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ya, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi kwa sababu tuna mingi mazuri ambayo leo nataka tukuoneshe, lakini pia tutakuonesha sehemu tofauti tofauti ambazo wenzetu wameweza kusherekea sikukuu hii ya Eid al-Fitr. Nikwambie kwanza twende tukapate tangazo, alafu tutaweza kurejea.
Habari yako mdau. Je, wajua Tifu TV imekuandalia nini katika sikukuu hii ya Idil Fitri? Ni salamu za Idi, kipindi ambacho kitaonyeshwa moja kwa moja siku ya Idi mosi pekee. Tifu TV tutakuwa mitaa mbalimbali Unguja na Pemba kukuonyesha wewe mtazamaji jinsi gani sikukuu ya Idil Fitri inavyosherehekewa visiwani Zanzibar. Utajionea watoto wanavyokwenda kwa ndugu jamaa kupokea mikono ya Idi na kutoa salamu za Idi kwa wanaowapenda. Usikose kuangalia Tifu TV kila baada ya masaa 2 Idi mosi pekee ujionee salamu za Idi. Utapata fursa ya wewe mtazamaji uliye nyumbani kutuma ujumbe wako kupitia nambari 0777 37 37 67. Tifu TV, KIJAMII ZAIDI.
Naam, kama ulivyoweza kusikia matangazo yetu hayo ya salamu za Idi, ambapo tunaona kabisa waumini wanasema kwamba wataweza kusherekea vizuri, lakini pia wataweza kuungana na sisi hapa katika kipindi chetu cha salamu za Idi. Halima, hali ikoje huko nje?
Naam. Alhamdulillah, hali iko nzuri.
Kwanza na kuona umependeza vizuri.
Asante sana.
Mashallah, leo ndo umebadilika.
Kawaida mimi mwanamke.
Ah, naamini lakini tofauti na ile mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa ndio tofauti sasa hivi sikukuu ile ilikuwa Ramadhani na hii sikukuu.
Kwa hiyo sasa hivi mambo mapambo mapambo nini yanaruhusika.
Naam, kwa sababu ni sikukuu, kila mtu anatakiwa awe nadhifu, awe msafi, awe mzuri. Na mimi mwanamke kiasi najiamini, nijipambe, nipendeze. Mambo ndo kama hayo.
Eh bwana, leo kweli umependeza.
Tena asante sana.
Yani nikwambie tu kwamba nilikuzoea siku zote kupiga mambo yako yale marefu marefu yale, na leo umepiga vitu vya shoti kama kawaida yako.
Nimetoka tena kukwambia hii ni sikukuu, lazima nifurahi, ninunue ninachokitaka, nipendeze. Mimi mwanamke nakurudia tena mara pili.
Ah, mashallah. Wapenzi watazamaji wetu, kama mlivyomwona Bi Halima hapa amependeza vizuri sana na anasema kwamba leo ni siku ya sikukuu na lazima tupendeze. Lakini nikwambie tu ni kweli ni siku ya sikukuu na lazima tupendeze, kwa sababu kama unavyojua kwamba tumefaradhishiwa kuweza kupendeza kwa wale ambao wenye uwezo kuweza kununua kile ambacho unaweza wataweza kupendeza, lakini naamini kwamba hata wewe pia unaweza kupendeza, sio lazima tu ukavaa mpya, ni lazima wewe uweze kuisha kwamba uvae kizuri ambacho kile ambacho kinaweza kufanya wewe ukawa vizuri ukaonekana tu katika jamii ukawa mzuri. Lakini pia usafi ni jambo la muhimu, na leo ni siku ya Idi ya mwanzo kwamba Waislamu waliweza kuungana sehemu tofauti tofauti kuswali swala pamoja na kuweza kupeana mikono kama hiyo, kuonyesha kwamba ishara kwamba sisi ni sote ni ndugu na ni Waislamu. Halima, leo uliwahi kupiga msikiti gani swala ya Idi?
Naam. Niliwahi kupiga lakini kwa pale pale msikiti wa nyumbani unaswalishwa kwa wanawake.
Ama, na maana kwamba wengi waliweza kufika pale, watu wengi walitokeza.
Alhamdulillah wamefika wingi kwa sana na tukaswali kwa pamoja.
Haya, sasa umeasikia mawaidha.
Naam, nimesikia.
Mimi naamini moja kati ya mawaidha ambayo uliambiwa kwamba sio tena huu tena, tulishatoka kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaanza kurudi tena yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya hapo mwanzo. Ramadhani ni chuo, Halima.
Najua au mambo yako hayo Ismail, maanake unanichokoza hapa.
Sikuchokozi, sikuchokozi, lakini najua kwa sababu ndo tunavyoambiwa hivyo.
Unanichokoza. Ulijuaje kama mimi ambayo napenda na katika mambo si mfuasi wa mambo hayo?
Lakini unajua kila mtu binadamu utajua tena anasema mwezi ule walikuwa wa heshima heshima, sasa hivi mambo tumefunguliwa tena.
Hamna, sasa hivi tumetoka kwenye mwezi wa heshima, sasa hivi nitakuwa tofauti kwa sababu kila mmoja anapotoka kwenye Ramadhani anakuwa kashajifunza.
Ndio. Mingi aliojifunza, yeye bila amejifunza.
Tumejifunza kuwa tuwe na adabu, tusome, tusikilize wazazi pia, kwa sababu pia kama kwenye darsa za Ramadhani tunaambiwa tusikilize wazazi, tufanye kama sisi wanawake tena ndo hapo ukitumwa ufanye kazi, usimwambie mama nimechoka sijui nini, utii nini.
Tuwe na adabu na heshima. Ndio. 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 Siku zote kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, kama mlivyoweza kumsikia Halima, yeye anasema kwamba ni mwezi na umemaliza, lakini yale yote tuliojifunza katika ule mwezi ambao uliopita, basi kuendeleza nayo. Kama ni adabu, basi tuendelee kuwa na adabu. Sasa mimi nikwambie tu mpenzi mtazamaji wangu kwamba utaweza pia kutupigia simu hapo baadaye kwenye namba zetu simu ambazo zinazopita hapo, lakini pia nikwambie tu nikutajie ni 0777 37 37 67. Una yapi ambao unataka kutuambia, lakini pia tutakupa nafasi tatu za kuweza kutoa maoni na za kuweza kutoa salamu kwa wale ambao walikuwepo mbali au wale ambao walikuwepo karibu. Kama unavyojua leo ni sikukuu ya Eid al-Fitr, alikuwepo mbali pia mlete karibu kwa njia ya mawasiliano, lakini na sisi tupo kijamii, tunakufanya wewe pia tukulete karibu kwa njia ya mawasiliano pia. Halima, leo unajua nimepita sehemu moja ambayo nimekuta kitu ambacho nimependezwa nacho.
Kipi?
Waislamu wamevaa mavazi ya sare kwa pamoja na wanafanya kwamba wanaonyesha kwamba Islamu ni dini ambayo watu wanatakiwa tuwe pamoja kila wakati, muda wa wakati.
Ndio. Ndio.
Maanake nimevutiwa na kile kitendo cha kuvaa zile sare za pamoja. Kama ulivyoona kwamba kila mtu amevaa sare ile ya kawaida ya kuvaa kanzu, lakini leo Waislamu asilimia nyingi sana mmekuta huko nje, niseme 75 wamevaa mavazi ya Kiislamu ya aina ya kanzu.
Ndio.
Labda sijui kwa upande wenu nyinyi wanawake, sisi huwa tunapenda kuvaa hizi kanzu.
Sisi kwa upande wa wanawake, siku ya sikukuu unakuwa unamkuta sana mwanamke anaharamika kutafuta baibui. Unajua baibui stara, unaweza ukavaa kitu ndani, lakini ukivaa baibui lako zuri linakuletea wewe mwenyewe heshima kama mwanamke.
Naam, najua. Ndio, ndio.
Sisi wanawake wengi tunavyotoka, na mimi ninavyoona, wengi tunavaa mabaibui.
Sawa, lakini mambo fulani hayaruhusiwi leo.
Mambo leo hayaruhusiwi. Ndio tushaacha tena.
Wacha, si ndio sikukuu? Sasa sikukuu leo, lazima baba buibui tena atakuona nani?
Tushaacha sasa hivi ni mwezi mwingine.
Buibui atakujua nani kama umependeza?
Kwangu mimi baibui, mtu ataniona nimependeza, si lazima nimuoneshe labda nimevaa nini au nina nini ndani. Hii kwangu ni heshima tosha.
Kweli ni kweli kama unavyosema kwamba ni heshima, lazima tuwe na heshima, lakini nikwambie Halima, heshima isiwe tu leo tu, iendelee na mabuibui pia asiwe leo tu, iendelee.
Ndiyo, ndiyo.
Maanake siku za kula mchana hapa tunaona kwamba wengine buibui wanakuwa wanaliona chungu kabisa, wanaliweka pembeni kabisa
Sasa Ismaili ni wengine, unajua kuna matabaka, kuna wale watoto watiifu, kuna wengine wa kawaida, kuna na watukutu.
wengine. Ndio, ha?
Sasa huwezi kumbadilisha mtu, utampa mtu usimwambie vaa hivi vaa hivi vaa hivi, yeye anaweza akavaa vingine, ushanifahamu?
Sasa sasa
Lakini kwangu mimi baibui ni natural yangu. Wewe tangu lini ulipoona na mimi nikawa sijavaa baibui?
najua siku zote nishakuzoea mambo fulani kimwali.
Sema leo utaona mambo yamebadilika, makeup nini nini.
Lakini leo umezidi, naona sura imezidi kupendeza.
Ndio.
Leo kweli ataibiwa mtu hapa mjini. Naam, huyo ni Halima anasema kwamba mabuibui ni sehemu moja kati ya kupendeza, lakini na si Tifu TV tupo kijamii na tunakuambia kwamba buibui ni vazi moja ambalo zuri sana ambalo wewe kuweza kulitumia katika maisha yako ya kila siku, na ni haipendezi kutembea nje, manake ukaonesha sehemu zako ambazo za mikono mikono si vizuri. Kwa hiyo kuweza kutumia buibui ni kweli litakufanya uonekane ni mtu wa stara kabisa. Halima, kwa upande wetu wa swala zima la zakatul fitri, kama tuliweza kuhimizwa hapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu watoe zakatul fitri, kwa sababu leo ni siku ambayo watu wote wanatakana wawe kwenye furaha, wawe kwenye amani na wanajisikia kwamba hata mimi nilikuwa sina siku zote, leo ninacho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, vipi hili swala la zakatul fitri?
Kwa upande wa watu wengine limetimizwa, lakini kwa upande wangu mimi hali si nzuri Ismail, kwa kusema ndo nitatoa, lakini najua watu wengine watawapa, kwa sababu kila mtu tunatakiwa tuwe design moja, maskini, tajiri, fukara.
Ndio. Ndio.
Unapomfariji mwenzio siku kama hii ya sikukuu, Mungu anakulipa. Ndio.
Anakuengeza kwa sababu si umeweza kutoa, kwa sababu Mungu amesema kwamba ukitoa kidogo nakupa kikubwa na kingi kabisa.
Mungu anakulipa kingi. Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, naamini kwamba we mwenyewe tayari umeshamaliza lile jambo ambalo zakatul fitri, kwa sababu ni jambo ambalo tumetakiwa tulifanye siku ya leo, kwa sababu hata wale waliokuwa katika hali iko chini na wao wajione basi wananufaika, wanashereka vizuri, kwa sababu ukimpa kidogo anaamini kwamba naweza na mimi leo siku yangu ya Eid al-Fitri nimeipata vizuri, lakini zakatul fitri imenifanya niwe ni tofauti kabisa.
Ndio. Ndio.
Unajua siku zote tukisema kwamba tunifanye sisi, mimi kama mimi nipate tu, mimi kama mimi, sivyo. Na mimi tunakuambia wewe mpenzi mtazamaji wa Tifu TV kwamba sisi tupo kijamii.
Ndio.
Kwa hiyo kama tupo kijamii, tunakukumbusha mara nyingi sana kuweza kuhakikisha kwamba unatoa kile ulichokuwa nacho, na kama unaweza kutoa basi toa, kwa sababu ukitoa ni Mwenyezi Mungu anakupa kingi kabisa na anakufanya kwamba wewe upate kile kikubwa ambacho hukiweza kukitarajia.
Ndio. Kingi. Ndio.
Halima, leo ni siku kuu, lakini kuna vitu ambavyo nataka niwaambie watazamaji wetu wa Tifu TV kwamba wasije kuharibu funga zao.
Naam. Naam. Ndio. Ngazao.
Halima, tumefunga siku 29.
Ndio, si ndogo.
Si ndogo, na tumeweza kujizuilia na mambo mingi kabisa.
Kweli. Ndio.
Mtazamaji wangu wa Tifu TV, tumejizuilia. Kwa nini leo siku hizi nne tuziharibu? Tumefunga siku 29, tumestahamili mengi, tumeacha na mambo machafu, tumeweza kuenda kurudi kwa Mungu kwa ajili ya kuweza kufanya ibada. Lakini sasa zile ibada Mwenyezi Mungu anakuwa siku zote Halima anakuwa anazipokea, lakini sasa Mwenyezi Mungu ukimuudhi anakuwa na yeye anakasirika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halima, leo tuambie wapenzi watazamaji wetu kwamba wasije wakaharibu.
Ndio, kwa sababu tumefunga siku 29. Kama ndo sisi hapa ndo vijana tumejizuia kwa mambo mingi. Isije tu kama tumefunga siku 29 tukaharibu somo zetu kwa siku 4. Kwa sababu sikukuu ni kwa Waislamu ni siku yoyote ile, hasa ni Ijumaa, unatakiwa uvae vizuri, upendeze, uwe msafi. Kwa mimi hapa kama mimi ninawasihi sana watazamaji wetu wa Tifu TV wasije kuharibu somo zao kwa siku 4 tu.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Halima anasema kwamba tusiharibu siku nne, lakini na sisi Tifu TV kwa sababu tuko kijamii tunakuambia kwamba usiharibu siku nne, wala usifanye funga yako ikaonekana haina maana mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Huwalipa wale wote ambao waliojitia jitihada katika masuala mazima ya ibada, wanaostahimili.
Ndio.
Kama tumeweza kustahamili, kwa nini tushindwe kuendelea kustahamili, kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumwomba msamaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mkiniomba ndiyo na mimi nitakulipeni, lakini pia Mwenyezi Mungu anasema kwamba mkiniudhi basi na mimi nitakulipeni yale ambayo mnataka nyinyi kulipeni.
Ndio. Ndio.
Halima, unafikiri kwamba leo viongozi pia wamekuwa makini sana kuweza kuhakikisha kwamba hakutakuwa na jambo lolote lile ambalo liko kinyume na sheria na siku ya Eid al-Fitr katika masuala mazima ya amani?
Naam. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na naamini kwamba viongozi sasa hivi wanahakikisha kwamba sisi watu ambao wanatuongoza kwamba tunabakia kuwepo katika swala zima la amani. Labda Halima, swala la amani unajua kwamba ni swala la jambo muhimu sana kule duniani.
Mm. Ndiyo, kwa sababu kitu amani unatakiwa ufurahi.
Ndio.
Viongozi wetu wametupa amani na sisi wenyewe tusivunje amani. Kama sisi kina dada au kama nyinyi kina baba, mnapopeleka watoto wenu sikukuni lazima muwe pamoja na wao.
Wapo pamoja nao.
Si leo unamtuma mtoto nenda, huwezi kujua kitamfika nini baadaye.
Kweli kabisa.
Ushanifahamu? Kwa sababu hata kusema amani pia imewekwa na viongozi wetu, lakini pia watu wapo wale wabaya wanatuzunguka kwa watoto wetu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na kwa sasa hivi ya sikukuu, yani kina mama au kama kina dada, sisi tusiwavalishe watoto nguo fupi sana, kwa sababu mwanamme wa aina yoyote atakuwa labda ana matamanio ndiyo kwa mtoto wa kike, kwa sababu watoto wa siku hizi ukimwona mtoto wa miaka 9 utafuta mtoto wa miaka 13 mnene, ana shepu.
Atajenga matamanio, ataona kama ni sawa sawa na mtu mzima. Bwana.
Sasa wewe kama ukimvisha viguo viko hapa wazi, yule mwanamume unamchanganya akili yake.
La, ni kweli. Yaani Halima, umezungumza kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa tuhakikishe kwamba watoto wetu yaani manake hawaendi kinyume na maadili yetu ya Kiislamu.
Ndiyo, ndiyo,
Na mimi nikwambie tu mtazamaji wetu wa Tifu TV kwamba kweli watoto tusifanye leo ikawa na siku ya kuhakikisha tunaweka katika mazingira hatarishi, mambo ya kuvalisha nguo ambazo zilizokuwa hazina manake yani hazina nini, kinyume na maadili yetu, sio vizuri.
ndiyo,
Lakini nikwambie, naamini kwamba kama mnatutizama vizuri, wapenzi watazamaji wetu wa Tifu TV, na sisi tupo kijamii.
ndiyo. Mm.
Kwa hiyo katika swala zima la utamaduni pia tupo kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na masuala mazima ya utamaduni wa Kizanzibari, ili ijue swala zima la mavazi yaliokuwa mazuri, kwa sababu mtoto utapomjenga katika mazingira hatarishi utamfanya ajikute kutana na matatizo tofauti tofauti.
Mm.
Lakini Halima, kuna swala nyingine ambalo hili la maswala ya vidani vya dhahabu, hili nalo unalizungumziaje?
Mm. Kwa upande wa kina mama mimi tu ni wape, kwa sababu leo hapa wanatutizama, wanatuona.
Ndio, ndio.
Mimi leo ndo nimekaa kama tuseme, niseme ndo ninawaelezea mtoto wa kike utapomvisha herini au kipete, kwa sababu huwezi kujua anapita njia gani, au huwezi kujua we mama utamtuma nani aende naye.
Sawa sawa, ndio.
Ushanifahamu? Kwa sababu unaweza ukamtuma mtu, yule mtoto akaenda kanunua kitu akaja kabwa kibao, bado hata pigwe kibao, kuna sija akakatwa sikio akakatwa kidole.
Kweli kweli, naam.
Kwa hiyo hapo tujitahadhari.
Inakuwa tujitahidi vizuri kuweza katika watoto wetu.
Ndiyo
Naam, nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, kama unavyojua kwamba sisi tupo kijamii, kwa hiyo tunafika kote kule ambako tunafika, na hayo ni machache tu, lakini bado tunaendelea kuwa pamoja na wewe kuweza kusikia ni kwa nini leo tupo hapa katika kipindi chetu cha Salamu za Idi. Sasa hivi kwanza twende tukasikilize kasida ambayo imepigwa kule, maana hapa leo tuna kasida nyingi ambazo kasida leo ziko tofauti na zile ambazo tumeweza kuzizoea, kasida mpya kabisa kwenye Salamu za Idi ndio tunaziacha, na ni ruksa ambayo tumepewa ili kuweza kuziachia hapa kwenye Salamu za Idi, kwa sababu naamini kwamba mmezoea zile za mwaka jana, alafu wewe utatuambia je, zilokuja sasa hivi na zile za mwaka jana zipi ambazo nzuri?
sana, ndiyo, ndiyo. Zipi nzuri?
Naam, karibuni sana.
Oh, ni siku kubwa leo imefika, siku tukufu, tufurahie, tusherehekee Eid Mubarak.
Wale walo masikini tuwakumbuke, zakatul fitri tuwapeni washereke. Wale walo masikini tuwakumbuke, zakatul fitri tuwapeni washereke. Wasikae na huzuni wafurahike, Idi ni zawadi yetu kwa Waislamu wote.
Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, ya Islam. Eid al-Fitri, Eid al-Mubarak. Oh, Eid al-Fitri, Eid al-Mubarak.
Eid al-Fitri, Eid al-Mubarak, Eid al-Mubarak, Eid al-Fitri, Eid al-Mubarak, Eid al-Mubaraka, Eid al-Mubaraka.
Idul Fitri, Idi Mubarak, Idi Mubarak, Idi Fitri, Idi Mubarak, Baraka
Yani kasida nzuri sana kutoka kwake Berry White.
sana. Idi White
Hiyo ni kasida mpya kabisa leo tumeiachia.
kweli, ndio.
Tukwambia sisi tupo kijamii, utatuamini kwa sababu hata kwenye kasida pia tupo kijamii pia.
Kweli.
Halima, umeonaje kasida?
Naam. Kasida ni bomba sana. Leo tuna vitu vipya hapa.
Wala
Ndio, maana hapa tunaweka watazamaji wetu wawe attention, yani tukikipiga chengine kinakuwa amazing yani.
yani ay bwana, kasida nzuri sana lakini nikwambie tu we kama unasifia za hapa kwenu na meza kwetu kule Dubai, tukikupigia cha Dubai kule Bombay wapi kule, utasema ama kweli na sisi wakwetu pia wameimba.
Sana. Acha.
Na mpenzi mtazamaji wetu, nikwambie kwamba hiyo ni kasida kwake nzuri sana imetoka, lakini sasa tunataka kuona kwamba ni kitu gani kwamba vitu ambavyo unafanya kwamba unajisikia kwamba vingi vizuri vya Eid al-Fitri ambavyo vinakufanya. Moja kati ya vitu ambavyo vinakucheza kwamba wewe kuweza kuisha kwamba unakuisha kwamba unajiona kwamba ni moja kati ya sehemu nzuri ambayo pia kuridhika kuweza kusikiliza kasida za Eid Fitri, kwa sababu ni kasida ambazo zinaendana na siku ya leo.
Fitri.
Mimi nikukumbushe tu mtazamaji wangu kwamba namba yetu ya simu ni 0777 37 37 67. Na mimi hapo unaiona kwamba inapita, unaiona hiyo namba, hiyo ndio namba yetu. Utaweza kutupigia, lakini kutupigia utatuambia upo maeneo gani na hali ikoje, lakini pia tunakupa zawadi ya kuweza kutoa salamu kwa watu watatu.
Ndio.
Halima, unajua kasida mara nyingi zinakuwa zinatolewa kipindi hichi cha Idi, sikukuu, na zote zinakuwa zinaendana na kitu ambacho hichi cha sikukuu.
Ndio. Idi. Ndio.
Lakini kitu ambacho watalalamika sana, wanasema kwamba kasida zetu sasa hivi zimekuwa zinavuka mpaka. Kwa hiyo na sisi kama Tifu TV tunajitahidi kwamba kupiga kasida zile ambazo zinaendana na mazingira yetu ya kijamii. Si unajua kama tupo kijamii.
Najua sana kama tuko kijamii zaidi yani.
Maana
Tukija tukisema tunapiga Kasida zilikuwa hazipo, tumevuka sana kwa sababu sasa hivi tumetoka kwenye Ramadhani tunasherehekea sikukuu.
Yeah, tutakuwa tumevuka.
Kwa hiyo tusivuke mipaka.
Ndio. Ndio, maanake unajua tena tumetoka kuna Ramadhani tukaanza kuweka vitu ambavyo havina maana wala havitamkaribisha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kweli kabisa eh?
Sana.
Ah, kweli. Naam, nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba hiyo ni hali halisi ya leo siku ya Eid al-Fitri ambapo Waislamu wanaendelea kujuzana na kuweza kuona mengi mazuri ambayo yanafanyika katika sehemu tofauti tofauti. Naamini sasa hivi watu wako tayari kwa ajili ya kutayarisha kwenda kutembeleana sehemu tofauti tofauti, kwenda kupeana salamu na vitu ambavyo vizuri kabisa tumetakiwa leo tutembeleane, tujuzane tuna kipi kipya na nini hasa kinachofanya kwamba wenzetu waliokuwa mbali twende tukawaone.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nikwambie tu mtazamaji wetu wa Tifu TV, sisi tupo kijamii, tunakushauri leo ni siku ya kwenda kuhakikisha kwamba unamtembelea yule ambaye hukumuona siku nyingi, lakini pia kutembelea familia zako kwa ajili ya kujuzana yaliokuwepo, kwa ajili ya kuambia yapi yaliyopita huko nyuma. Mwezi mtukufu Ramadhani umemaliza, lakini tukienda kutembeleana tutapata pia fungu katika moja ya fungu ambayo inapatikana katika hii Eid al-Fitr.
Ndio.
Halima, tutembeleane, lakini kutembeleana kwetu tusivuke.
Ndio. Ndio, ndo kawaida. Mm. Ndio.
Maanake naamini kwamba kuna wengine tena sasa hivi wameshapanga maswala mengine ambayo kinyume na taratibu za sheria.
Mm.
Leo Halima bwana, tutakiwa tutembeleane kifamilia, kwenda kujuzana, tukatembelee wagonjwa.
Ndio. Ndio, wagonjwa. Mm.
Lakini Halima, leo bwana, si siku ya kusema ukamtembelee mchumba. Kama umepanga Halima kwenda kumtembelea mchumba ukaone maana yake mkaonane, unakwenda kuzibatilisha funga zako.
Eh.
Kweli yani nakwambia kweli leo bwana, kama umepanga hivyo vitu kamtembelee mchumba. Kweli usiniangalie vizuri, niangalie kwa sababu hii ni kawaida, maana watu washasikia tena, tumekuwa tutembeleane leo. Wacha tutembee tu. Kama tumekuwa tutembeleane basi wacha tutembeleane tu vizuri tu.
Eh. Eh.
Si unajua tena.
Sasa nikwambie Ismail, umeona vote ukaniona mimi peke yangu ndo naweza kumtembelea mchumba.
Naam.
Mimi najiheshimu.
Mimi nimekuonesha wewe mfano kwa sababu wewe si mwanamke.
Najiheshimu, najua nini nafanya.
Au vipi? Mimi naamini kama unajiheshimu.
Ndiyo, kwa sababu kama nikisema nikitaka kutoka, viwanja vipo, Kariakoo zipo, Mnazi Mmoja ipo, Forodhani zipo, nende kamtembelee mchumba nifanye nini?
Au vipi? Wewe tatizo unajua liko vipi?
Mhm.
Watu washasikia leo tutembeleane.
Sasa tunatembeleana kwa familia, si kwa kwenda kwa wachumba.
Sasa hapo
Kama una mume wako mnatoka, lakini kama una mke wako mnatoka, si kwa kwenda kwa mchumba, wala mimi tuseme mchumba wangu aje anifate mimi. Ah ah.
au vipi? Kwa vile haya wewe huna mchumba.
Sina.
Kweli? No. Dunia sasa hivi ilivyokuwa nzuri hii. Mtoto mrembo kama wewe huna mchumba.
Sina. Eh.
Haya jamani, kama huna mchumba sawa. Tutaamini hapa hapa, tukitoka tutajua kama kweli huna mchumba. Naam.
Sina.
Naam, unajua vingi vizuri kwamba vinaonekana, lakini mambo mazuri kabisa. Kama ulivyomsikia Halima anasema kwamba tutembeleane kifamilia leo kwenda kujuana hali ikoje na kuweza kumbashiri, kwa sababu vitu ukienda kumfanyia mwenzako mambo ya kuingiza, basi unahakikisha kwamba wewe utakuwa unamfanyia vitu ambavyo vinakufanya kwa kwenda kujisikia kwamba niko katika furaha, na kweli leo ni siku ya Eid al-Fitr.
Ndio.
Halima, unajua sasa hivi serikali inahakikisha kwamba si sote tunakuwa katika swala zima la amani, na ndio maana wakati nakuja huku naona kwamba vikosi vya ulinzi viko standby kuweza kuhakikisha sisi watoto wetu, familia, wanawake wanakuwa katika hali ya amani, lakini masuala mazima ya wizi au masuala mazima ya ubakaji bakaji yasikuwepo, kwa sababu unajua leo kila mtu yuko kapendeza kama ulivyokuwa umependeza wewe.
Ndio. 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 Kwani Ismaili, mtu akipendeza ndo atabakwa? Sasa ndo pale pale tunarudi, ukivaa nguo ilikuwa haina stara utabakwa.
Hapo ndo kwenye maana yangu eti. Yaani hapo ndo kwenye maana yangu hasa.
Lakini kuna wengine ukivaa baibui, ukivaa shungi kakuamulia kubaki atakubaka tu.
Da, kweli eh?
Ndio.
Inasikitisha kwa kweli.
Ndio, kwa sababu huwezi kujua ana kakupangia vipi wewe, anakuona vipi.
Da. Inaumiza.
Sana.
Yaani inaambia ni swala la kubaka. Inaumiza kwa sababu serikali sasa hivi yani haitaki masihara. Tunaona kabisa kwamba inasimamia sheria kifasaha kwa wale ambao wanajikita katika masuala hayo. Lakini kuna watu wengine hutumia siku kama hii kwa sababu anajua kwamba watoto wanatembea, wanaachiwa, wanatembea mpaka usiku, mwisho saa 4 mtoto bado yuko nje.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa wanatumia siku kama hii.
Ndio. Ndio.
Lakini nikwambie tu mtazamaji wangu kwamba ni kitu ambacho si kizuri kuweza kukifanya, kwamba ukaa unamwachia mtoto wako kutembea nje mpaka saa 4 za usiku, mtoto mdogo wa miaka 7.
Ndio.
Tujitahidi wazee kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu hawatoki nje wa kutembea huko nje mpaka manake tena tukasema yuko nje huko, yuko nje ananunua chipsi, maana ndio kisingizio kitakuwa leo ananunua chipsi kwa sababu leo ni sikukuu ya Idi, kwa hiyo tumeambiwa tule vizuri, basi itakuwa kisingizio leo yuko nje ananunua chipsi.
Kweli.
Tusiwa yani manake tuhakikishe kwamba tunawajenga watoto katika mazingira yaliokuwa mazuri, kwa sababu sisi tupo kijamii na tunakuambia kwa mwisho kuna jamii kwamba tuwalinde watoto wetu. Maana leo kuna wengine watakalia katika mkao vibaya, kuna wengine watakalia mkao wa mema, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya maanake vile wanavyojisikia wao kufanya.
Ndio. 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 Ndio.
Halima, wallahi lazimu niko na furaha yani sana, yani furaha yangu leo kwani kwa sababu kwanza, yani mamangu mzazi kule nyumbani amefanya vitu ambavyo ameturidhisha sote.
Kweli. Furaha ipi nataka kujua na mimi? Vibiriani ni na ninavyokujua mambo hayo upendi.
Yani wewe usiseme biriani, sema mingi ambayo yanafanyika leo nyumbani. Nyumba leo imebadilika bwana.
Si kwenu, hata kwetu pia.
Sasa hilo nasemea kwangu eti kwetu.
Ndio nasema hata kwetu sisi pia, kwa sababu ukijisemea wewe utakuwa unajipendelea wewe. Mi pia kwetu kumebadilika, mamangu atapika vyakula vizuri, nikirudi nitakula kwa wakati.
Ala.
Tena
Lakini vile nini?
ndio vya halali. Na najua mamangu, babangu anafanya kitu cha halali, ndio tunakula sisi watoto.
Viwe vya halali.
Ndio.
Kweli.
Ndio.
Basi kama viwe vya halali, na wapenzi watazamaji wetu pia tuambie kwamba wale vya halali.
Vya halali.
Na kwa sababu unajua tukisema kwamba tule tu vitu vya kula vyote ambavyo tunavipata tu katika maeneo ambayo kwa sio halali, tutakuwa tumepeuka maadili ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu unatuambia leo tule tunywe, lakini tule vya halali, tunywe vile vilivyokuwa vizuri.
Vya halali.
Naam, Halima, kwamba nikwambie sasa una vitu ambavyo nataka kusema kwamba swala zima hili la kwenda kusherekea. Leo ni siku ya kusherekea, sawa?
Ndio.
Lakini isiwe leo tunakwenda kwenye viti virefu.
Vitu virefu ndio vipi?
Unavijua vitu virefu?
Mimi mambo siyajui.
Wewe hujui vitu virefu.
Ndio nikakujibu hayo mambo yako.
Ala, kwa maana mimi ndo mambo yangu.
Kwa sababu wewe unajua mimi hivyo vitu virefu sivijui vinafanywa vipi. Sasa kinaambia vitu virefu naanza kuganda, nakumbuka vipi hivyo vitu virefu. Ndio vipi, niambie nijue.
Na wewe. Vitu virefu? Basi nitakwambia.
Kwa wakati wako.
Tukitoka nitakwambia. Tukitoka hapa nitakwambia na nitakupeleka.
Aka kupelekwa sitaki.
Utaki?
Niambie ili nijue na kwenda wapi. Ukaniambia nitakupeleka. Mambo hayo siyataki.
Yeah. Naam, basi nikwambie tu mpenzi mtazamaji wetu wa Tifu TV, leo ni siku ya kusherekea, lakini kusherekea kwetu tusije tukafanya maasi ambayo Mwenyezi Mungu anakasirishwa nayo, kwa sababu ndo tumeambiwa siku ya kusherekea, tena tukaenda kufanya vitu ambavyo havipendezi, ambavyo havina imani na mbele ya dini yetu na ambapo vimekatazwa na dini. Basi nikwambie tu leo tukasherekee, lakini tusherekee sehemu ambazo zilikuwa ziko vizuri. Kuna sehemu nzuri Halima za kusherekea ambazo hata serikali imetengeneza ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda wa vijana, wanakwenda watoto, wazee, wanawake kusherekea, na ni sehemu ambayo hata ukenda wewe mwenyewe unafarijika kwa sababu zipo katika masuala mazima ya security imeimarishwa, yote kazi ni kazi ya serikali.
Ndio. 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 Kali.
Sasa naamini kwamba kuna jambo ambalo zuri sana tukiendelea kuhakikisha tunalifanya hili, basi litakuwa hazipunguzi funga zetu, ni kuwa yani kwenda kusherekea katika sehemu ambazo zilikuwa nzuri.
Lipi?
Umeona?
Ndio, jambo si baya kwa sababu tukisema tunatoka hapa tunaenda kwenye sehemu zilizokuwa zile sizo za kwanza, si za maadili yetu, tutakuwa umeharibu.
Ndio. To.
Unapotakiwa sasa, viwanja vipo kila pembe vya kwenda wewe ukafurahi nafsi yako.
Ewa.
Ndio.
Kwa mfano
Kariakoo, mimi napenda sana kwenda Kariakoo kwa sababu napenda pembe.
Forodhani vipi?
Napenda pia sababu napenda kula.
Zanzibar Park?
Napenda lakini sipendi kuogelea.
Si tunakwenda kusherekea?
Ndio zipo, lakini sasa watu wengi wanaenda Zanzibar Park ni kusema kwenda kuogelea. Mimi kuogelea sipendi.
Sawa, naamini kwamba hujui kuogelea, ndio maana unasema hupendi.
Kakwambia nani sijui kuogelea? Sipendi kuogelea, lakini si kama sijui, sipendi.
Kwa sababu
Kuna vitu viwili, najua lakini sipendi kile kitu, sipendi kuogelea, si kwenye swimming tu yani, mpaka kwenye bahari sipendi.
Kweli.
Ndio.
Okay, sawa. Kama mlivyomsikia Bi Halima anasema yeye atakwenda sehemu Kariakoo, Zanzibar Park kwa ajili ya kwenda kuangalia wanyama. Sasa nikwambie tu twende tukapate kasida nyingine ili uweze kuweza kuonika unaburudika, kwa sababu tupo kijamii na tunakufanya uburudike hasa ndani ya jamii.
Ndio. Kweli.
Karibuni.
Na kula vizuri alofiridhi jalia.
Ya Eid al-Fitri leo tunafurahia, tutoe kiburi cha kuwasijalia. Ya Eid al-Fitri leo tunafurahia, tutoe kiburi cha kuwasijalia. Ya Eid.
Ya Eid al-Fitri leo tunafurahia, masikini tajiri tunafurahi pamoja. Ya Eid al-Fitri leo tunafurahia, masikini tajiri tunafurahi pamoja. Ya Eid.
Ya Eid al-Fitri leo tunashangilia, na nyingi sururi kwetu zimetuingia. Ya Eid al-Fitri leo tunashangilia, na nyingi sururi kwetu zimetuingia. Ya Eid.
Mustafa Hassan, ni mkazi wa Mtegani, naishughulisha na kuuza chipsi. Napenda kuangalia Tifu TV. Natakia wote Idi Mubaraka.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Nawatakia Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Takia Waislamu wote Eid Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Takia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Naitakia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Tunatakia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Habari yako mdau. Je, wajua Tifu TV imekuandalia nini katika sikukuu hii ya Idil Fitri? Ni salamu za Idi, kipindi ambacho kitaonyeshwa moja kwa moja siku ya Idi mosi pekee. Tifu TV tutakuwa mitaa mbalimbali Unguja na Pemba kukuonyesha wewe mtazamaji jinsi gani sikukuu ya Idil Fitri inavyosherehekewa visiwani Zanzibar. Utajionea watoto wanavyokwenda kwa ndugu jamaa kupokea mikono ya Idi na kutoa salamu za Idi kwa wanaowapenda. Usikose kuangalia Tifu TV kila baada ya masaa mawili Idi mosi pekee ujionee salamu za Idi. Utapata fursa ya wewe mtazamaji uliye nyumbani kutuma ujumbe wako kupitia nambari 0777 37 37 67. Tifu TV, KIJAMII ZAIDI.
Naam, studio, asante sana. Tumetoka kusikiliza
Kasida hizo.
kasida nzuri yani, tena ni mpya. Ismail mwenzangu.
Aha. Yaani hizi kasida ambazo zinapigwa bwana, nikwambie Halima, kama ulivyosema, yani nikwambie kitu, najisikia kitu ambacho kama na furaha, lakini Halima,
Ndio. Ndio.
unajua kasida zipo nyingi leo, kuna za India, kuna za Dubai, lakini wewe nakuona kabisa umebezi za hapa tu.
Ndio. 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 Kwa sababu za hapa pia nzuri sana, ni mpya.
Najua ni mpya, lakini huko pia kuna mpya.
Ndiyo, lakini hapa zimezidi, maana mimi mwenyewe nimeingia hamasa, nimeingia kidogo ile hamu ya kusikiliza.
Au umevutiwa na makanzu yale na vilemba va hapa, wanajua eh?
Nzuri, tatizo wanajua. Ndio.
Sasa sikiliza basi nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Unajua ukiwa unajipendea kwako na mimi najipendea kwangu.
Mm. Mm. Mhm.
Mpenzi mtazamaji anasema kwamba kasida za hapa ni nzuri, lakini sasa mimi sitaki kuzungumza mengi. Wewe utakuwa ndo jaji wa haya tunasema kwamba hizi za nyumbani na zile zinatokuja kuruka huko hewani nyingine ambayo kutoka nchi za nyingine huko ambazo zilizoimbwa, utasema wewe zipi zimekuvutia.
Mm.
Lakini mimi sisemi mengi kwa sababu Halima inaonekana kwamba kapenda za hapa, mependa makoti yale, kapenda vilemba.
Sawa eh? Lakini tu nikwambie tutapokuja kurudi tutakuja kuruhusu simu kwa sababu tumekutajia namba yetu, au nikumbushe tena nikwambie tu ni 0777 37 37 67 ambayo ni namba yetu ambayo utaweza kutupigia hapo tukirudi. Kwanza tuta tukatizame huko za nje, je, zikoje? Ziko nzuri kama na za huku? Afu utatuambia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Tifu TV.
Nina furaha zaidi, watoto wadogo wamenionyesha vitu vizuri kutoka kule Yemen. Naona kabisa wanacheza, wanasema Idi, Idi, Idi. Sasa Halima yatajiuliza kipi kizuri na kipi kilichokuwa kibora, maanake mimi nimempa watoto tu. Sasa nikwambie tu mtazamaji wangu wa Tifu TV ni kwamba sasa umefika ule wakati wa kuweza kupiga simu, lakini pia kuweza kupa salamu, lakini pia kutuambia kwamba uko wapi, kwa sababu ni kipindi salamu za Idi kama tulivyokuambia hapo mwanzo. Lakini sasa unajua mengi yapo katika sehemu tofauti tofauti. Nataka tusikie hapo ulipo, labda kwa mwingine anapima Kunduchi, labda pengine mwingine yupo maeneo fulani ya Jang'ombe, labda mwingine yupo maeneo fulani ya Ilala. Atuambie kwamba je, ikoje hali ya sikukuu, kwa sababu leo tumeamka na Idi, kila mmoja anafurahika. Sasa tunataka utuambie. Naam, naona kabisa simu zipo, majina zipo tayari. Halo. Naam, halo. Halo.
Halo.
Naam, naomba punguze sauti ya TV yako tuweze kupata kusikia vizuri.
Halo.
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 Halo, nakusikia. Kaa mbali kidogo na TV.
Halo.
Naomba kaa mbali kidogo na TV yako. Halo. Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Natokea Fuoni.
Naam, unatokea phone, unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Naam, Saidi, karibu. Nataka nimefurahi kukusikia sauti yako. Karibu sasa, tuambie hali ikoje huko ya Idi? Shamra shamra.
Iko vizuri.
Kweli iko vizuri. Watoto wote wamependeza eh?
Eh.
Hata wewe naamini umependeza pia. Kweli eh?
Nimependeza, kanzu kanunulia baba.
Kanzu kakunulia baba. Mwambie asante baba. Mwambie basi.
Asante baba.
Basi
Eh. Haya, sasa tuma salamu, tutaka tusikie salamu kwa watu wako watatu ambao uwapendao leo umewachagua kuwapa salamu za Idi.
Nampa salamu mamangu
Wengine?
na babangu,
Wengine?
bibi yangu Bisalma.
Na asante sana Isaac Saidi kutoka pande za Fuoni eh. Tunakutakia Idi njema eh. Sawa eh?
Idi Mubarak.
Haya, na wewe pia Idi Mubarak.
na wewe pia mtoto mzuri.
Naam,
Umependeza.
bado tunaendelea kuweza kuhakikisha kwamba tunapokea simu. Asante kwa kuniambia nimependeza. Asante sana kwa kuweza kuniambia nimependeza, lakini nikwambie tu ya kwamba tunahitaji simu, lakini sio kwamba mpaka watu wazima tu, no, mpaka watoto wapeni ruksa.
Watoto
Halima, unajua watoto leo ni siku yao na wanaipenda kabisa.
ndio pokea simu.
Naam, simu nyingine naona inaingia. Halo? Halo?
Halo,
Asalamu alaikum.
halo, asalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Kitoto kizuri, jambo.
Eid Mubaraka.
Jambo.
Aya, basi tuma salamu kwa watu watatu.
Tatu.
Ndio. Tumia basi salamu kwa watu watatu. Halo Kimami. Mwambie salimie basi, salimie mama, salimia baba.
Na baba.
Naam, kwa simu nyingine imeingia na. Halo. Halo. Naam, halo, nakusikia. Napiga simu kutoka hapo na nani?
Hello?
Naomba punguza sauti ya TV yako.
Tayari hapa iko vizuri.
Ah, asante.
Habari za studio?
Na nzuri tu za kwako.
Alhamdulillah, habari za Tifu TV.
Ah, salama tu sisi tulipo.
Sawa.
Sijui hapo ulipo.
Mimi nipo Kianga hapa. Naitwa Bwana Othman.
Upo Kianga. Vipi, tuambie kwamba sauti bado inaingia, ungekaa mbali kidogo. Kwa sababu tunakusikia vizuri. Ungekaa mbali kidogo.
Haya, haya, haya.
Ukikaa mbali utajisikia sauti yako vizuri zaidi. Naam, tuambie sasa hivi huko Kianga, shamra shamra zikoje?
Alhamdulillah rabbil alamin, mambo yanakwenda vizuri na hivi mpaka masuala ya usalama na masuala ya magari na uendeshaji wa vyombo vya moto majiani uko salama mpaka sasa hivi, alhamdulillah, tunashukuru.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Mazal tuwe makini katika masuala ya majiani. Naam.
Naam, naam, naam.
Naam, tuambie sasa, tupe tu, nataka tusikie.
Haya, watu watatu wa kwanza nakumbuka Bi Basira Juma Rajab wa Metano, namtakia salamu zaidi, namtakia salamu zaidi Bi Mtumwa Juma Rajab naye wa Kianga huku, pamoja na mama mkwe mpendwa Bi Jema Marsalim wa Kisauni.
Aha, ndio. Asante sana, tunakushukuru sana pande za Kianga, tunakutakia Eid Mubaraka.
Sana. Idi njema.
Shukran, natakia asubuhi njema na Idi njema.
Aya, asante sana.
Asante sana.
Naam, Halima, tunaona kabisa kwamba watazamaji wetu wako standby, kumbe walikuwa wako standby kweli, na sisi ndo tunataka hiyo, kwa sababu ni salamu zaidi.
Mm. Ndio. Ndio.
Basi unajua Halima, watu wako sasa hivi wako sehemu tofauti tofauti na wataweza kutuambia, labda tusikize kwanza simu nyingine.
Mm.
Halo,
Halo.
halo,
Halo.
alaikum salam. Halo, nakusikia? Alaikum salam. Tuongeza sauti yako kidogo.
Hali hapo.
Naam, ongeza sauti yako kidogo afu tuambie unaitwa nani, unatoka wapi? Kaa mbali kidogo afu sogeza sauti yako kidogo.
Halo.
Nakusikia, halo.
Halo.
Nakusikia.
Naitwa Ali bana pande za mili sita.
Naam, karibu. Kipindi ni Salamu za Idi, na kwanza utuambie vipi huko maeneo uliokuwepo huko, hali ikoje mpaka sasa hivi?
Sasa huko inshallah huko wote tunapendeza tu makanzu barabarani.
Nyanyua sauti kidogo tukusikie. Ndio.
Magari mengi kila mtu kapendeza leo. Hapo kwa studio hapo sasa mpendeza hapo.
Ndio eh?
Asante sana.
Asante. Na sisi tunakwambia asante sana kwa kuwa tunaona kwamba tumependeza. Tumependezeshwa. Naam.
Naona hapo sasa ni kutoa ujumbe tu mdogo kwa
Ehe.
Tuma salamu basi kwa watu watatu.
Waislamu wenzangu na kwa jumla. Heba na mimi ujumbe wangu kwanza, kwa salamu zangu kwa mama kipenzi na mkuzi wa
Ndio.
Mhm.
Muungano na Meja
Ungejikaza kidogo. Ehe.
pamoja na mwalimu
Mhm.
ujumbe wangu bwana, leo ni siku ya kusherehekea.
Ehe. Ujumbe wako? Ndio.
Mhm.
Salamu leo tumependeza, tumekula vizuri
Kweli.
Ndio.
Sasa.
na tusherehekea vizuri chakula. Basi isitoshe watoto wetu ambao wanakwenda
Mm. Maeneo ya sikukuu, ehe.
kwenye mle au kuchora japo kesi namba kwenye nguo zao kuondosha au kusongamana kupotea kwa watoto.
Mhm. Okay, jambo zuri kabisa tu. Kweli, jambo zuri sana kabisa, tunakushukuru sana kwa kuweza kutukumbusha.
Na ujumbe wangu ndio asanteni sana.
Hata sisi umeweza kutukumbusha kwamba kuweza kuambia watazamaji wetu kwamba wanapotoka na watoto wao waandikie japo namba kwenye nguo zao. Ni jambo zuri, tunakushukuru sana pande zile za kule Felisini, nakushukuru sana.
Pamoja. Mm.
Naam, Halima, ni kweli kabisa kwamba tunatakiwa kwamba tunapotoka na watoto wetu angalau tuwape japo namba zile za simu tuwaandikie, ili ambapo watakapoweza kupotea tuweze kuwapata.
Ndio. Ndio.
Halo? Na muona kabisa kwamba unaona kabisa tukitia zile namba za simu itaweza kuonyesha kwamba hata kama akiweza kupotea mtoto kuweza kupatikana akapiga simu hapo pale pale alipo kwa ajili ya kuweza kupatikana.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Naona kwenye simu bado zipo. Halo? Halo kwenye line, halo. Naam, umeona basi kwamba kuna vitu ambavyo vitasaidia kwa sababu unajua watoto kipindi kama hichi kidogo kunatokezea matatizo yale ya kuweza kupotea.
Ndio.
Halo? Halo, naam, karibu.
Halo.
Halo, na tunaomba ukiwa tayari umeshapokea simu basi sikiliza huku. Naam, tunaomba kwamba utapokuwa tayari umeshapigia simu basi jaribu kuungana na sisi huku na labda usishiriki na kitu chengine kwa sababu simu nyingi ambazo ni hiki. Halo? Naam, halo. Naam, wapenzi watazamaji, kwamba tukwambieni tu kwamba kupiga simu tumeruhusu, lakini tuwe na utaratibu maalum kwamba unapopiga simu basi uwe makini kabisa.
Ndio.
Halima, unajua kila mtu leo ana hamu ya kuweza kutusikia, ana hamu ya kutuona, kwa hiyo na kila mtu anataka asikilikane, kutuma salamu kwa mtu ambaye ampendaye.
Ndio. Ndio. Mhm.
Naam, amekata simu. Sasa Halima, unajua leo ni swala moja ambalo kubwa ambalo lingine kwamba swala zima la vyombo vya usafiri. Tuhakikishe kwamba naam, kuna simu inaingia. Halo, karibu kwenye. Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Bububu. Jina langu ni Ali Makame Omar.
Naam, karibu Ali Makame Omar. Tuambie hapo Bububu shamra shamra zinaendelea vipi mpaka sasa hivi tangu pale baada ya kumaliza swala?
Kiukweli hapa Bububu mpaka sasa hivi hali ni shwari, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka sasa hivi. Tuko fresh mpaka sasa hivi, hamna tatizo lolote.
Na mtoto tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo eh.
Hali ni shwari sana.
Hebu tuambie tusikie sasa salamu zako.
Salamu zangu za kwanza zimfikie Hamisi Ame aliyeko Bububu. Salamu zangu za pili zimfikie mamangu aliyeko Tumbatu Bomani. Na salamu zangu za tatu zimfikie Rabia Abasi alipo hapa hapa Bububu. Na bibi yangu kipenzi alipo Mkotonya.
Asante sana.
Asante na
Tunakutakia Idi njema.
Asante inshallah.
Haya, asante. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Halo.
Naitwa Hamisi Awadi kupiga simu ndani Kidatu.
Kidogo tunaomba tu kidogo unapopiga simu uwe makini, lakini kwanza tuweze tukapata tangazo fupi alafu tutarejea.
Habari yako mdau. Je, wajua Tifu TV imekuandalia nini katika sikukuu hii ya Idul Fitri? Ni salamu za Idi, kipindi ambacho kitaonyeshwa moja kwa moja siku ya Idi mosi pekee. Tifu TV tutakuwa mitaa mbalimbali Unguja na Pemba kukuonyesha wewe mtazamaji jinsi gani sikukuu ya Idul Fitri inavyosherehekewa visiwani Zanzibar. Utajionea watoto wanavyokwenda kwa ndugu jamaa kupokea mikono ya Idi na kutoa salamu za Idi kwa wanaowapenda. Usikose kuangalia Tifu TV kila baada ya masaa mawili Idi mosi pekee ujionee salamu za Idi. Utapata fursa ya wewe mtazamaji uliye nyumbani kutuma ujumbe wako kupitia nambari 0777 37 37 67. Tifu TV, KIJAMII ZAIDI.
Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV. Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV.
Mustafa Ali Hassan ni mkazi wa Mtegani, najishughulisha na kuuza chipsi. Napenda kuangalia Tifu TV. Nawatakia Waislamu wote Idi Mubaraka.
Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV. Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV.
Nawatakia Idi Mubarak.
Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV. Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV.
Takia Waislamu wote Eid Mubarak.
Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV. Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV.
Takia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV. Salam, salam, zaidi, salam na Tifu TV.
Na Takia Waislamu wote Idi Mubaraka.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Tunatakia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
La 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 la. نرسم بالبسمة عنوان، نزرعها في كل مكان، وعلى درب الخير أتينا للتوعية عن السرطان. نرسم بالبسمة عنوان، نزرعها في كل مكان، وعلى درب الخير أتينا للتوعية عن السرطان. من دون هموم وظنون، تاج العافية المضمون. من دون هموم وظنون، تاج العافية المضمون. للفتيات آيات العون، نجمعها طول الأزمان. لا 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 لا. في الطب عرفنا التخصيص بالإيجاز وبالتلخيص. في الطب عرفنا التخصيص بالإيجاز وبالتلخيص. بادر دوما بالتشخيص شوقا في أغلى الأوطان. لا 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 لا. بعطاء من غير حدود نزرع بين الناس ورود. بعطاء من غير حدود نزرع بين الناس ورود. وعلينا بالنفع يعود مهما تطوينا الأحزان. لا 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 لا. نمضي فوق دروب النور ونشارك قلب المسرور. نمضي فوق دروب النور ونشارك قلب المسرور. أنغام بالخير تدور والتوعية بها برهان. لا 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 لا. جمعية زهرة تهديك إرشادات بين يديك. جمعية زهرة تهديك إرشادات بين يديك. ومن عطر بالحب إليك نعزفها أحلى الألحان. نرسم بالبسمة عنوان نزرعها في كل مكان. وعلى درب الخير أتينا للتوعية عن السرطان. لا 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 لا.
Asante sana.
Ya, asante sana.
Asante sana.
Sana. Naam, hali kitu unajua vizuri, vitu vizuri kabisa kwamba vitu ambavyo vinaendelea katika siku ya Eid al-Fitr, lakini ni kwamba sasa hivi tayari kabisa wenzetu wameshatuletea maripota wetu wapo makini na wameshahakikisha kwamba wamefanya kazi, lakini kazi ambazo walifanya maripota wetu wameweza kutuletea hapa kutoka kule Makunduchi Kajengwa, swala hili ambao iliendeshwa na ustazi anaitwa Yashika ambaye ndiye aliweza kuswalisha swala hii kwa sababu Ya Kajengwa, sababu unajua wenzetu waliweza pia kuswali swala ya Eid kwa sababu swala ya Eid unajua siku zote inaswaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini tunaona kwamba Kajengwa wako makini, maripota yetu wametuletea.
huko Makunduchi Kajengwa.
Basi sasa wameona kwamba tayari naona kuna simu imeingia, situpokee kwanza.
Hello. Hello, kwenye line unaitwa nani na unatoka wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na unatokea unapiga simu kutoka wapi?
Naam.
Abduli.
Abduli, punguza sauti kidogo ya TV yako ili tuweze kukusikia vizuri. Naam, karibu Abduli, uko maeneo gani? Naam. Abdul.
Niko Fuoni Jitimai.
Ah, tuambie Fuoni Jitimai huko kunaendelea nini mpaka sasa hivi cha sikukuu?
Watu wamependeza nzuri.
Vipi?
Tuma salamu basi kwa watu watatu, Abduli.
Watu wamependeza.
Asante sana. Tuma salamu kwa watu watatu, Abduli.
Abdul, tuma salamu.
Nasalimia mamangu, babangu.
Na nani mwingine wa mwisho?
Bibi yangu Neno.
Haya, Abduli, ukenda sikukuu leo uwe makini eh, sawa?
Bi Salma.
Haya, ukienda sikukuu leo uwe makini eh? Umesikia?
Haya.
Haya, asante.
Umependeza.
Haya, asante.
Ismail.
Naam.
Basi twende tukaungane na wenzetu kule Makunduchi Kajengwa.
Tuone na wao jinsi gani walivyoweza kuswali ile swala ya Idi kwa pamoja.
Ndio.
Naam, sasa twende basi tukaungane na wenzetu kule tuone kwamba hali ilikuwaje huko. Maripota wetu walikuwa wanafanya kazi nzuri sana kule Makunduchi, lakini tukitaporudi tu tutaendelea na simu.
Tutaweza kupokea simu yako.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. والتين والزيتون وطور سينين هذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Katika kila mwaka na kwa kutuwezesha hai tukadiriki sikukuu yetu hii ya leo katika uzima na usalama, na tunazidi kumshukuru kwa kuwalipa waliofunga Ramadhani malipo makubwa, na tunakiri tena kwa dhati yetu kuwa yeye Mola mtukufu haki, na tunakiri kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki na wa mwisho.
Mtazamaji wetu, tumetoka kuona swala iliyosaliwa Makunduchi Kajengwa. Ismaili, vipi umeona watu maanake kwa kusema watu wote wameswali, wanawake, wanaume wameswali, ila pia
mtazamaji kwamba hiyo ni Makunduchi tu, lakini Halima nikwambie hata Pemba pia tutawaonesha watazamaji wetu.
Kote tutaonesha, ila pia kwa kesho tunarudia kipindi
tutarudia kuanzia saa 4 na utapata kujiona kusikia kwamba kipindi kilikuwa vipi, lakini naona kuna simu imeingia. Naam, karibu. Hello.
Halo?
Halo.
Naam, karibu, mambo.
Halo.
Halo, mambo, unapiga simu kutoka hapa, unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Jarajara ya Zanzibar na jina langu naitwa Hamisi Fadhi.
Mashallah, Hamisi, Eid Mubaraka.
Insha Allah.
Vipi sikukuu huko kwenu?
Haya, vipi sikukuu huko?
Eh?
Vipi sikukuu huko?
Sikukuu ikoje huko?
Hunialiki mie?
Nakualika.
Kweli kweli.
Kweli?
Ehe.
Basi haya, tuma salamu zako kwa watu watatu, mtoto mzuri.
Natuma salamu kwa babangu Ali Musa aliyoko mjini Kidatu Zanzibar.
Na nani mwingine?
Natuma na salamu kwa babangu mzazi aliyoko Cheju.
Na nani mwingine?
Natuma na salamu kwa mamangu mzazi aliyoko Cheju.
Nikwambie tu, hakikisha kwamba leo unakwenda kusherekea, lakini urudi mapema.
Mapema.
Sawa eh?
Haya.
Yaani ukirudi mapema utapata kuangalia Tifu TV, kwa
Haya.
Vipi?
sababu Tifu TV kuna vitu vizuri kabisa usiku kwa ajili yako. Sawa?
Eh.
Haya, asante eh?
Asante.
Haya.
Naam, huyo ni mtoto anasema kwamba kwanza, mashallah, Halima umemuona ipo na bashasha kabisa.
Toto. Ndiyo, kapokea simu kwa kujiamini kabisa mtoto.
Kuna simu nyingine inaingia. Halima, vitu vingi vipo tofauti leo kwenye Idi na wengine sasa hivi.
Ndiyo, ndiyo. Ismail, kwanza nikuulize kitu kidogo.
Naam, niulize.
Wewe kutoka hapo unaenda wapi leo? Nipe outing kidogo unitoe.
Leo mimi kutoka hapa nenda kupata lunch ya pamoja.
Basi utaniomba share, twende sote. Hello. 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 Hello, salamu alaikum.
Halo, salamu alaikum. Halo, punguza sauti ya TV yako. Tunataka tukusikie vizuri na wewe ujione, kwa sababu unapokuwa unazungumza utajisikia tu.
Kweli.
Punguza sauti, afu kaa mbali kidogo.
Ndio.
Halo?
Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali hapo? Hello.
Hali ya huko nzuri tu, habari za studio hapo?
Nzuri.
Habari zetu sisi hapa nzuri. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Kwa faida ya watazamaji, kwanza mmependeza sana Ismail pamoja na Halima.
Asante sana. Unapiga simu kutoka wapi?
Nakushukuru.
Naitwa Abdulhamid Omar Himidi kutoka Fuoni Jitimai.
Naam.
Abdulhamid Himidi. Je, hapo leo kwako wewe huko hali ikoje kwa sikukuu, unaona vipi?
Kwa hapa nilipo mimi leo hali iko vizuri tu, kwa sababu hata upepo wa sikukuu ya Eid al-Fitri kwa kweli uko vizuri sana tu, watu wamepokea vizuri.
Ndio.
Hebu niambie kwanza, kamera ya Tifu TV haijapita huko?
Naam.
Kamera ya Tifu TV haijapita hapo ulipo?
Kitu gani?
Kamera yetu ya Tifu TV haijapita hapo?
Kamera ya Tifu TV haijapita huko?
Maripota wetu.
Kamera ya Tifu TV kusema leo kweli leo nimeona kwamba wapo sehemu tofauti tofauti, moja ya Fuoni Jitimai wamepita hapa.
Bwana, hiyo ndo kazi yetu, kwa sababu tunasema tunafikia jamii, ya maana ndo kama hivyo. Naam, sasa tunakupa nafasi tatu za kutoa salamu.
Utoe salamu tatu tu zaidi.
Salamu zangu za kwanza nazipeleka kwa besti wangu ambaye anaitwa Sardina Pando Hamisi aka My Cutie.
Acha.
Naam.
Aha, nyingine?
Wa pili salamu nitakupa wewe hapo Halima ambaye upo studio.
Asante sana. Ya tatu.
Ya mwisho kabisa nampa mama yangu mzazi Maulid Ali Hassan aliyeko Kilimahewa.
Bwana, mimi nakutakia Idi njema, lakini nikwambie kitu kimoja eh?
Basi haya, tunakutakia Idi njema.
Wewe ni kijana bwana, au vipi? Kwa hiyo jitahidi kutumia Idi yako vizuri, kwa sababu tusiharibu funga zetu, au vipi?
Inshallah kullu ami wa antum bikhair.
Haya, asante.
Asante.
Naam, kama tulivyokuambia mpenzi mtazamaji kwamba kamera zetu zipo sehemu tofauti tofauti, zinapita sehemu tofauti tofauti. Ni kweli kama wewe anasema kaona pale Fuoni, lakini wengine wapo maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Naona kuna simu nyingine inaingia.
Halo, salamu alaikum. Halo.
Halo, napiga simu kutoka hapo, unaitwa nani?
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam, mtoto mzuri. Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Tunaomba Kama unampa mtoto simu kuweza kuongea, basi jitahidi kumwelekeza ili apate kuongea vizuri.
Amwelekeze.
Naona kuna simu nyingine.
Halo?
Hello.
Halo, salamu alaikum.
Salaam.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka.
Kutoka?
Naam, naona amepotea kidogo.
Mtazamaji wetu kidogo itakuwa network mbaya.
Nahisi itakuwa kidogo kuna tatizo la network. Umeona?
Halo? Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Vipi hali?
Ah, nzuri kabisa.
Nzuri. Hali yako ikoje huko?
Huku mimi niko barida sana wewe.
Naam.
Haya, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Juma Tongora, anapiga simu kutoka Arusha hapa.
Ehe, Juma Tongora kutoka Arusha. Nakuomba basi utuambie Arusha sikukuu iko vipi huko?
Huku tunashukuru Mungu, baridi kwa mbali, tumeamka nayo vizuri na sikukuu imepambazuka. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi hali ni shwari. Hali ya usalama pia ni shwari.
Basi
Alhamdulillah, Mungu atuzidishie swala liendelee kwa hivi hivi mpaka tutakapomaliza kula Idi zetu hizi.
Basi haya, tuma salamu kwa watu watatu zaidi.
Salamu zangu za kwanza nazipeleka kwa ndugu zangu wa huko Zanzibar. Anaitwa John Juma. Namwambia nammiss sana, sikukuu kama ya leo tulikuwa tuko pamoja sana, lakini Mungu kamjalia amepata sehemu ya huko, alhamdulillah. Salamu zangu za pili nazituma kwa familia yangu iliyopo huko huko Zanzibar, nayo wapo maeneo ya Fuoni huko. Lakini salamu zangu za mwisho nazituma kwenu nyinyi hapo studio. Allah akuongezeni, kupeni nguvu, muweze kuzidi kufanya kazi yenu kwa ufanisi zaidi.
Amina inshallah. Amina, amina.
Haya, asante sana.
Amina inshallah. Tunakushukuru sana na sina wewe pia Mungu akujalie upate nguvu. Na Halima, muda umetuacha mkono.
Umetuachukua kweli,
Naamini kwamba sasa hivi muda wenzetu wapo na wao wanajitayarisha ili kuja, lakini nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Tifu TV kwamba hiki sio mwisho na sisi hatumalizi.
wanajitayarisha huko kweli. Mwisho
Na maana kwamba tukitoka sisi Halima, wana wenzetu wanakuja wengine ambao na wao
tumalizi kabisa, wanafuata wengine na watawapa ladha yani tofauti kuliko sisi tuliowapa.
tofauti na sisi. Ndio kabisa na
Wengi sisi tumekuja na hichi na wengine watakuja na hichi na wengine watakuja na hichi. Kwa hiyo nawasihi watazamaji wetu wa Tifu TV wasiondoke tena, wasikubali kupitwa.
ya kweli kabisa.
Ismail, huu mchezo sio wa kitoto, yani mambo ni moto.
Kweli. Unajua Halima, na niwatoe hofu kwamba niwaambie kwamba tukimaliza sisi kinafata kwa yule ambaye hakupata na wakati wa kupokea hii simu, wa kupiga simu yake, basi ajitayarishe baada ya dakika 15 mpaka dakika 20 ataweza kuungana na wenzetu wengine ambao nao watakuletea kipindi hichi cha salamu za Idi. Lakini pia wale maripota wapo sehemu tofauti tofauti, na wao watakuleteni taarifa huko, utapata kujionea, je, wenzetu Pemba walisherehekea vipi, wapi Dubai la Dubai walisherehekea vipi.
Tayari kweli. Utafikia wapi?
Unajua pale Dumba pale ni sehemu moja ambao nzuri sana, watu wanapenda kuungana kwa pamoja kusherehekea, na wakimaliza swala lakini hupenda pia kupata kile chakula cha pamoja.
Ne. Kwa pamoja
Mimi nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, ni kipindi awali kilikuwa ni salamu za Idi ambacho kinaendelea na kitaendelea.
zaidi
Sisi sio wamalizaji, sisi tutakuwa manake tunapiga hapa hatua tu ya kubadilika kwa watu, lakini naamini nikwambia kwamba utafurahika na mengi mazuri ambayo yanaendelea kuendelea hapa Tifu TV, kwa sababu tupo kijamii. Kwa hiyo tunakwenda kijamii zaidi.
zaidi yani.
Halima, una lipi la mwisho?
Mi ninawatakia Idi njema, kama usisahau hivyo pia tulivyosema, watoto pia wana ulinzi na vijana pia wajua wanafanya nini na sikukuu hii.
Ndio. Ya, mimi nipende kuwakumbusha kwamba wale madereva wapunguze masuala ya kuendesha mambio, mamwendo, magari, hapana.
Mwendo kweli.
Lakini pia wale wenye vyombo vidogo vidogo, baskeli, labda Vespa, na wao makini manjani, kwa sababu leo unajua ruti zinakuwa refu. Lakini pia nipende kuwashukuru sana ikiwa wa viongozi wetu kwa kuhakikisha kwamba amani bado ipo mpaka sasa hivi, na tunaona kabisa wanajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuwepo.
Sana kweli
Lakini pia nikukumbushe wale wanaokwenda maeneo ya kwenda kujidai kwa siku ya leo, basi wawe makini na watoto.
kweli
Kuvisha mtoto vitu vya dhahabu ambavyo ni hatarishi, hapana. Mvishe vitu ambavyo vilikuwa vizuri, vinaweza kumvisha, kwa sababu tumeambiwa tuvae kizuri. Lakini pia kwa wale wengine wanaopenda kwenda kusherekea, waende sehemu zile ambazo zilikuwa nzuri, kwa sababu tusiharibu funga zetu kwa siku hizi nne ambazo tunaenda tunakwenda kusherekea.
kweli.
Halima, mimi niwaambie tu kwamba tunawashukuru wale wote ambao walipiga simu, au sio bwana?
Ambapo kabisa ulipiga simu, lakini pia tunashukuru kwa maoni ambayo
Pia mimi swali la kidogo, nataka kuambia watazamaji wetu wa Tifu TV wasiondoke. Tumeondoka sisi, wanakuja wengine, watawapa ladha nzuri, wakae maka wajiandae, wanajua sasa hivi wajue kitu gani kinakuja mbele.
Ya, lakini simu hapo pia zitaweza kupokewa tena kwa mara nyingine. Yaani nikukumbushe, nikwambie kwamba kama tulichokifanya sisi na wenzetu pia tutakuja kukiendeleza. Kwa yule ambaye hukupata nafasi ya kupokewa kwa simu yako, basi endelea kubaki na Tifu TV kwa sababu tunakuletea mambo mazuri. Salamu za Idi, nikwambie tu popote ulipo, mashallah, Eid Mubaraka, Eid Mubaraka kwa Waislamu wote waliokuwa duniani. Lakini pia tunawashukuru sana sana kana tunawaambia kwamba sio mwisho, tunaendelea.
Kwa nafasi hii kuwatakia Eid al-Fitr Mubarak. Mwenyezi Mungu atunusuru na kila balaa katika nchi yetu na atupe kila lenye kheri katika nchi yetu. Niwaombe sana ndugu zangu Waislamu, hasa madereva, katika kipindi hichi wawe watulivu sana, wawe waangalifu, kwa sababu uendeshaji wa magari unaweza kusababisha kupoteza maisha bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hivyo madereva hawana budi kuwa waangalifu sana na kuchukua hadhari sana, hata mwendo kasi wasipendelee, kwa sababu mara nyingi wanabeba watoto na vijana wadogo sana ambao taifa linawahitajia. Nitoe Eid Mubarak kwa Waislamu ndugu zangu wote wa Zanzibar, Waislamu wa Tanzania wote na Waislamu wa duniani kote, pamoja na wale ambao si Waislamu katika nchi yetu. Kullu am antum bi khair. Asanteni.
زين لك ببركو العيد، ويا رب ديما سعيد، تتحقق الأحلام ويديك زي ما تريد.
عيد سعيد بالعيد زين بتهنينا، عيد سعيد وأيام مبروك علينا، عيد سعيد.
وعيدي عيد عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كل عيدة.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Mustafa Ali Hassan ni mkazi wa Mtegani, aishughulisha na kuuza chipsi. Napenda kuangalia Tifu TV. Nawatakia Waislamu wote Eid Mubaraka.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Nawatakia Eid Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Takia Waislamu wote Eid Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam salam zaidi, salam na Tifu TV.
Takia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam salam zaidi,
Waislamu wote Idi Mubaraka.
Salam, salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam, salam zaidi, salam na Tifu TV.
Tunatakia Waislamu wote Idi Mubarak.
Salam, salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam, salam zaidi, salam na Tifu TV.
Leo tumo furahani Waislamu jamia, jamia. Mahaba yake Manani, leo tunashangilia, shangilia. Tumlani ni shetani, mabaya kuyaendea, tuzilinde Ramadhani, doa tusijezitia. Wakubwa hata wadogo, sote tunafurahia, furahia. Kwetu sisi si mzigo, wepesi twajionea, jionea. Leo si siku ya mihogo, ni chapati keki pia. Wenye uwezo mdogo, vyema kuwasaidia. Eid Mubarak.